Kati unaona kati pale mwalimu alijaza viungo wengi na jinsi ambavyo sisi tumewakamata. Tulijua kabisa kwamba wana wachezaji wazuri katikati na sisi mwalimu aliona hilo, ndio maana kaeka viungo wengi na leo tunaona jinsi gani mpira tulivyouchezea.
Kwa nini mlikuwa mipira yote naona leo ilikuwa inakimbilia kwa upande wa kulia ambako alicheza Erasto Nyoni, ambako leo kulikuwa kuna mawinga wazuri wa Azam ambao walikuwa wana kasi. Mwalimu aliona nini pale?
Mwalimu pia aligundua kwamba kuna udhaifu wa upande wa Erasto Nyoni, kwa sababu Erasto Nyoni sasa hivi umri ushaenda na hana spidi, hana nguvu, ina maana ashaisha sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana winga sana tulikuwa tunatumia upande ule. Kwa hiyo udhaifu wake ndio maana na sisi tukaona upenyo ndio upo kule, ndio maana yakatokea matokeo hayo.
Kwenye ligi kuu leo ni baada ya miaka 5, siku 200 na siku 200 na siku 900 mmepata ushindi wa kwanza. Furaha yako una furaha kiasi gani?
Na furaha kubwa. Unajua kitu kimoja, siku zote unaona mara hii usajili ulivyofanyika, ameingia tajiri mwenyewe kufanya usajili, na hakuna usajili mkubwa uliofanyika katika vilabu vyote hivi vya Tanzania kama vya Azam. Hizi zingine kutokana tu na ukubwa wa vilabu vyao wanaweza wakajisifia, lakini Azam wamefanya usajili mkubwa zaidi, tena kwa wachezaji makini zaidi katika kila engo. Ndio maana unaona matokeo kama haya.
Siku ya jana tajiri Yusufu Bakhresa alikutana na wachezaji wa Azam. Unadhani kukutana na wachezaji jana imeongeza hali ya wachezaji katika mechi ya leo?
Sana sana kawaambia kwamba hii jezi inatakiwa ipiganiwe. Hii nembo ni kubwa, watu wametumia pesa nyingi, wamewekeza pesa nyingi kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tajiri ameingia mwenyewe kusajili, kwamba kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha, tumepata goli moja. Hizi vilabu vyote haviwezi kutusumbua. Refa akichezesha haki, nilisema tokea asubuhi mwanzo, refa akichezesha sheria 17 za mpira, Simba hatoki.
Kwa hiyo mechi nyingine mnazopotezaga mlikuwa marefa wanakuwa na hawachezeshi kwa haki.
Mwingine leo Awesi, unaona ndugu yangu, unaona kabisa marefa wengine wamefungiwa huko kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo marefa mara nyingine wanatukosti mara nyingine. Lakini yote kwa yote wanatakiwa wajirekebishe pale ambapo wanakosea, waweze kusonga mbele. Ligi yetu tunahitaji mambo mengi sana. Lakini Azam bado tuna nia na tuna kiu ya ubingwa. Na bado tunatamkia kwamba ubingwa tunachukua mara
Unaweza kuchukua ujingwa mbele ya mwananchi.
hii tunachukua ubingwa. Kwani wale waliokuwepo kina nani? Si walimu wale? Sasa mbona tumeshinda? Wale wale waliokuwepo wanaweza wakapeleka timu na tukachukua ubingwa.
Asante.